Hali gani mwanamichezo, karibu sana tuzungumze yale ya kimichezo. Hii ni Bwigane TV ikizidi kukupasha yale ambayo yanajiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Na machache katika mengi ambayo tunayo jioni hii ni kwamba nyota wa klabu ya soka ya Young Africans Feisal Salum Abdallah Feitoto amerudi kwa wananchi. Tunasema kwamba amerudi kwa wapenzi, mashabiki na wanazi wa soka hapa nchini, huku akiwaomba michango waweze kumchangia ili aweze kufungua kesi dhidi ya klabu yake ya Young Africans. Ikumbukwe Feisal anataka kuvunja mkataba kwenye klabu yake ya Young Africans, mkataba ambao bado anao klabuni hapo mpaka mwaka 2024, lakini yeye anataka kuondoka klabuni hapo, na ameandika ujumbe kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ujumbe ambao unasomeka kwamba: ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja na kwa dhati nimetumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa. Sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo CAS. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na waoga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadiri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipia gharama za kufungua jalada la kesi yangu CAS ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu ya taifa Tanzania na Zanzibar katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatma Karume na wanasheria wengine watafanyia kazi bure. Feisal pia ametoa namba za simu za kuchangia mchango huo kupitia kurasa zake za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Feisal bado mambo yake hayajakaa vizuri na klabu ya Yanga na bado wanasumbuana sumbuana, ambapo hayupo kambini kwa muda wa takriban miezi 6 sasa tangu ameondoka mwezi wa 11 mwaka jana mpaka sasa ni muda mrefu kidogo, ambapo klabu ya soka ya Young Africans bado wanaendelea kumlipa stahiki zake ikiwemo bonus za timu pamoja na mshahara wake. Na juzi rais wa klabu hiyo Engineer Hersi alisema kwamba wanaendelea kumuingizia pesa zake kwenye akaunti, lakini ilipofika mwezi wa 4 pesa hizo zilianza kurudishwa na ushahidi wanao, hivyo kama ikitokea la kutokea basi wanaweza wakamkamata Feisal kwenye hilo, kwa sababu pesa wanamwekea kwenye akaunti yake, lakini yeye akaunti inakuwa inarudisha zile pesa. Na anasema kwamba walishaomba akaunti nyingine ya kuweka pesa zake, lakini bado hawajapata majibu juu ya hilo, lakini ushahidi kwamba wanamlipa pesa zake na stahiki zake zingine wanao. Na ikumbukwe Feisal Salum bado ana mkataba na klabu ya soka ya Young Africans mpaka mwaka 2024 mwezi wa 6, na tayari kesi yake dhidi ya Young Africans ilishaenda mpaka pale TFF, ambapo TFF aliamua kwamba nyota huyo mzaliwa visiwa vya Karafuu kule Zanzibar arejee klabuni Young Africans kwa ajili ya kutumikia mkataba wake, ama wakae mezani na klabu hiyo wamalizane. Na tayari rais wa Yanga Engineer Hersi leo alisema kwamba kwa timu yoyote ambayo inamtaka Feisal basi wapo tayari kukaa meza moja na kufanya mazungumzo. Wakifikia makubaliano basi watauziana nyota huyo ambaye bado ana mkataba na klabu ya Yanga. Lakini pia wakamtaka pia Feisal yeye mwenyewe afike mezani kwa ajili ya kufanya nao mazungumzo ya kuvunja mkataba na ili mambo mengine yaendelee. Ni hayo tu kwa leo, na ikumbukwe pia kufungua kesi moja kule kwenye mahakama ya michezo CAS. Kufungua jalada la kesi moja gharama yake inaweza ikawa ni zaidi ya milioni 50. Kwa hiyo ndugu yetu Feisal Salum Abdallah Feitoto Zanzibar Finest, yeye anaomba msaada, anaomba achangiwe ili aweze kufungua kesi hiyo ili asaidiwe kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans. Ni hayo tu kwa leo, endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina la Bwigane TV. Sisi tunataka kwamba wewe upate kile ambacho unataka kukisikia na uweze kuona kile ambacho kinaendelea katika michezo hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Enjoy.